Yule jamaa ambaye alifunga swimming pool fulani la kujaza na upepo, who is that?
Yule ni tuseme kama mpinzani, kama enemy tu wa kwangu.
Mpinzani wako, sababu naona anakuongelea mbovu.
Yeah.
Kwa pale mnakuwa mna kama Diamond na Alikiba hivi.
Kule kuna Diamond. Sasa huyo sio Alikiba huyo. Yule tu ni mtu ambaye anataka kujicompare.
Kujiweka.
Yule ni kama msanii ambaye ni wa zamani, ambaye alifanya zamani.
Okay.
Yeye kwanza huyo ndo alikuja huko, alikuwa analipa vituo vya TV, anafanya ma interview zamani kipindi chake.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kipindi alipo
Ebani, mambo vipi tena mtazamaji wa Mastaz TV, naitwa Alex Ali 26 Kitengo baba. Nyuma ya kamera niko na Kabesa Mtumbadi. Ebana, leo tunaenda kumpokea mwanetu Dikirili. Kitambo sana alikuwa hayupo hapa na mengi sana amepita nyuma yake. So tunatamani tujue safari yake ilikuwaje bana, na amekutaje maisha hapa kwetu yako vipi, amekaaje? Ngoja tumsikie kaka mkubwa bani aje.
Safi mzee.
Mishe vipi kaka?
Mishe fresh.
Harakati.
Safi.
Ngoja nikusogelee kidogo kama niko mbali hivi. Ebana, labda bana watazamaji wangetamani kusikia kwamba utuambie safari yako inaendeleaje.
Safari yangu iko poa. Niko vizuri. Namshukuru Mungu nimefika salama, naenda salama, nimefika salama pia nimerudi.
Kuna ile clip niliona sijui ndo ya mwisho ile, wanafunga wengine wanafuturu wengine.
Kuna mchokonoa monitor pale. Unajua monitor Muislamu. Siku ile walikuwa wamefunga siku ile, sasa mimi yeye yupo kazini kule, mimi nikapiga zangu msosi huko nyumbani. Ya alikuwa anamchokonoa mwanangu, kijana wangu monitor OG.
Kuna namna fulani hivi tulitembea mikoa mingapi tukiwa nje?
Tukiwa nje nilitembea mikoa mitatu. Lakini nilifika Tabora, nikakaa, nikafika Dodoma nikatulia na Dar es Salaam.
Huko tulikuwa tumeendea nini, kikazi au ndio vile tulikuwa tumeenda kutengeneza mazingira?
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimevifuatia kule. Kuna familia, kuna pia mission zangu binafsi ambazo siwezi kuziweka public. Yeah, ndo ambazo zilikuwa zimenifanya mimi niende kule.
Tuanze Tabora, ulisimama Tabora kwa nini?
Tabora nilikuwa kuna familia yangu pale, kuna vitu pia nilikuwa nimeenda kufuatilia Tabora.
Familia kivipi sasa, familia mke, vitu kana hizo?
Blaza pale, kuna blaza yangu anaishi pale pamoja na wife wake nini na familia yote pale. Kwa hiyo yupo kwenye uongozi wa CCM. Kwa hiyo kuna alipigia simu kwamba kuna namna fulani naweza nikaenda kumsaidia promotion ya nyimbo nini hivyo. Yeah.
Tuzungumzie, usema Tabora na wapi tena?
Dodoma.
Dodoma, tuzungumzie Dodoma pia.
Dodoma pale kuna mwana ambaye alikuwa nimemsikilizia pale, nilikuwa nimemfuata pale. Kuna mambo yangu kuna mambo tulikuwa tunafanya fanya mishemishe zetu za kimaendeleo.
Hapa kukaa sana.
Basi nikaa kama siku 5 hivi nikaamsha.
Dar es Salaam sasa baba.
Dar es Salaam ndo nyumbani sasa, maomboy.
Pale kwa pana mshigari pale.
Pale ni nyumbani, mimi naendaga tu kula zangu bata. Naenda kula bata tu.
Sasa hivi tukikadirisha Diki sasa hivi utakuwa umetembea kama mwezi aidha wiki.
Mwezi mzima sasa hivi.
Umekata. Bana, nadhani birthday ya mtoto wako ilipita ulikuwa haupo. Pia kuna chochote alisimamia, tuseme tu shukrani kwa Tolo alisimamia hilo swala, lakini kuna namna alisema bana, ulipiga tu simu bana, njoo nyumbani, kuna chochote pale kinatakiwa ukihusishe. Ilikuwaje pale?
Kwanza kabisa nimshukuru mdogo wangu Tolo, lakini pia niwashukuru wote ambao mmejumuika kwenye birthday ya mtoto wangu. Unajua sikutaka ile issue iwe kubwa kiasi kwamba happen, na ndio maana nikampigia simu, nikamwambia kule shemeji yako kuna namna fulani anaandaa mazingira fulani anaandaa kumfurahisha tu mtoto, yani unajua ile kwamba ni birthday ya mtoto, kwa hiyo wenzake waga wanafanyia masherehe sherehe. Kipindi tupo Dar es Salaam walikuwa wakifanyia masherehe. Sasa yeye ndo birthday yake ya kwanza kabisa kusherehekea.
Yeah.
Ya kwanza. Ndio ameweza mwaka mmoja. Basi
Lakini kuna namna idamshi
mwenyewe nilishangaa baada ya kutumia maklipu picha nini kubwa fulani ambako sikutarajia kabisa yani kweli.
kaka kubwa fulani hivi.
Yeah.
Vile vile kalikugharimu, lakini
Kiasi kanigharimu kiasi. Japo sio sana.
inakuwa ni kwa nini mtu apendagi kuongea yani kile alichokifanya bana kimenigharimu kiasi hicho, inakuwa ni kwa nini?
Wapo mbona naongea. Ila kwa Diki sio hivyo. Unajua mapato yanayopatikana ni majaliwa, gharama zinazotumika pia ni majaliwa. Kwa hiyo siwezi kuongea kwamba yamegharimu kiasi fulani, kiasi hichi, lakini kiasi kilichogharimika kule kwenye sherehe ya mtoto ilikuwa ni kiasi cha kawaida tu ambacho sio hata nikiongea haina faida kwa watu, nikisema niache kuongea hakitakuwa na faida yoyote kwa watu.
Yeah.
Tukisema bana muda huu ulikuwa haupo humu ndani, aidha tuseme ulikuwa haupo hapa kambini. Sema kuna mambo fulani hivi yalipitika hapa nyuma yako, likiwemo jambo la mshikaji fulani hivi anaitwa Diki, Prophet Diki. Kuna issue ilitembea humu bana, kuna namna yeye ndo kiongozi wa pikipiki zote ambazo zinaingia hapa ndani. Pia sijui na ya kwako ilipitia mkononi kwake.
Hapana.
Kwa nini?
Yule anaongea kwa sababu aongee. Yeye unamwonaga sawa kweli yule?
Waga yuko sawa.
Unamwonaga kweli sawa? Mimi nashangaaga kwa nini mnamnote sana kwenye mambo. Yeye kama nani yani? Yeye anauzaga viatu ya mtumba.
Anauza viatu.
Ndo kazi yake. Pikipiki kweli wapi na wapi akauza pikipiki? Au mpaka tupitie kwake kama nani? Ni kitu ambacho hakiwezekani bana.
Kwa sababu ilifika issue ya kusema kwamba follow kwamba yeye anamdai pikipiki. Akasema kwamba bana pikipiki design kama zile, nadhani ile design ya follow pia nayo unayo. Ya bana hizo zote zimepita mkononi kwangu. Na wanamuziki wote wameanza wametoka mkononi kwangu. Ina maana ili watoboe, ili wajulikane, waanze kwanza kwangu.
Yeye ametoboa.
Kama anajulikana fulani.
Yeye hapana. Kwa sababu anafanya nini? Yaani unajua yule anaitwa nani kwanza?
Anaitwa wajina yule.
Prophet Diki. Aliwahi kuwa mwalimu lycée pale, watu wote wanamjua. Yaani tusikaa tunazunguka zunguka. Yeye alikuwa mwalimu pale lycée, anajulikana, anasha kufundisha watu nini pale lycée. Sasa sijui maisha alimchanganya, sijui kwa vipi yani. Sielewi.
Kwamba kwa hiyo kwa mwanamuziki.
Sasa shaimbaga nini ndugu yangu? Hajawahi kuimba, hajawahi kuwa mwanamuziki. Kifupi tu yule akionaga mic ndio hivyo tena, anapagaaga. Sasa sisi wasanii tutoke kwake kweli. Hivi kweli jamii inatusupport kweli? Wanajua kabisa tumetoka kwake ke. Sasa da vitu vingine bana.
Hivi kuna jina fulani nilisikia sasa hivi anajiita sijui PGD.
Ni yeye sasa. Mimi basi nitafanya nini? Akitaka hata ajiite mbuzi, ajiite kuku, kenge, ni yeye tu. Yani mimi sijui cha kwake, sijui mambo yake.
Wewe kama baba unauliza, unawaambiaje watoto zako muda umetoka umeingia umekuta mazingira yakoje?
Nimekuta mazingira yamepoa. Wasanii kama vile wamelala hivi. Basi hamna namna, ukishakuwa tena legend lazima uamshe popo. Na ndo naenda kuamsha tena popo sasa hivi.
Tuseme kuna upungufu ulikuwepo upo hapa katikati.
Nimekuta watu wamepoa sana. Yaani hamna shughuli za kimuziki nini. Yeah, kwa hiyo kikweli sijakuta situation ipo vizuri. Sijakuta.
Track ngapi ambazo ziko kwenye box?
Kwenye box zipo nyingi sana ila naenda kuachia Jumamosi moja. Yeah.
Tutegemee lini EP sasa? Maana zipo nyingi.
Yeah, EP tena sasa hivi? Hapana. EP ni sasa hivi nikiachia naachia album sio EP.
Album.
Sababu simeshaachia EP. EP yangu imeenda vizuri, imetembea. Kwa sasa hivi naenda kuachia tu ni album. Nikisema nianze kuandaa album ila sio mwaka huu, mwakani.
Hem tusikilize kwanza hicho kitu, hem tufafanulie hicho kitu. Hivi album na EP vimekaaje utofauti wake?
EP ni nusu ya album. Album ni complete. Kwa hiyo EP waga na kwa asilimia kubwa EP waga na kikawaida waga ni nyimbo 6, 4, EP 7, 6, 4, 3.
EP hiyo?
Album lazima ukuwepo nyimbo 10, 12. Tayari ni album tayari. Kwa hiyo album ina contain vitu vingi, yani ngoma nyingi sana kuliko EP. EP lazima iwe na 6 kushuka hivi. Yeah.
Unajua bwana hichi kitu kilikuwa kinanichanganya sana. Ndio maana bwana kuna album kuna EP bwana. Kumbe ndio hivyo, ina maana ni sawa. Sawa bana, kuna situation ambayo sasa hivi iko in trend ya ndugu yetu, aidha mdogo wetu Nyagomani. Hem tusikie chochote kwanza kutoka kwako. Nadhani umeshamsikia sana.
Sasa mimi nitawaambia nini kutoka kwake? Nitawaambia nini? Sina chochote cha kuambia.
Yuko mbali sasa hizi.
Wapi?
Yuko mbali sasa hivi.
Yuko mbali Marekani hapo.
Hamna, anazungumzia maeneo fulani huko mbele mbele sana.
Si ndo ambako si ndo natokea huko?
Ambako ulikotoka.
Yupo mbali sasa hivyo tu. Kuna kingine labda?
Kuna kauli aliulizwa Nyago kwamba nadhani EFM pale aliulizwa kwamba kuna mshikaji alipampu swimming pool ili la upepo. Ulisikia jibu la Nyago pale?
Nilisikia.
Unaona yuko sahihi vile alichokiongea.
Kwa upande wake. Kwa sahihi kwa upande wake. Sasa mimi nitafanya nini kama mtu kashaongea vile? Lakini kwa mtu mwenye akili zake timamu na nini, ashamsoma tayari akili yake ilipoanzia ilipoishia. Kwa hiyo ukiwa mwenye akili timamu unajua Huyu alikotokea huku inaonekana huyu hamna kitu. Kwa sababu kama tunafanya hii industry, wewe kule umeenda wewe ni mgeni. Anakujua kama wewe ni mgeni. Wanakuuliza kuhusiana na msanii mwenzio au wasanii wenzako kule. Unatakiwa kuwa ambassador wa wasanii wenzako. Si unaelewa mpaka hapo?
Kama alivyofanya mdogo wetu Founder.
Umeona bana? Kuwa ambassador, sio unaenda kuonekana kwamba wewe ndio eti kwamba ndio unatangaza upinzani kule. Kule upinzani hauna nafasi huku. Yaani kule ukiambia mimi yule ni mpinzani wangu, sijui anaiga kutoka kwangu.
Mtu ambaye anataka naye kujicompare.
I like.
Anatumia upepo huo
Upepo wa Nyago.
Wewe uone pia
muondoke wote na Nyago.
Kama hivi amenichamba, kuna sehemu aliniandikia.
Haviwasaidii chochote. Yaani inakuwa makes sense. Kwanza wanakuona kwamba mshamba kwa sababu gani? Wanakuona kwanza una upendo. Umeona bana?
Binafsi.
Ni ubinafsi. Kwanza wanakuona mbinafsi, wanakuona una upendo, mshamba, hujui kuongea. Yes, ni sawa vile unaonaga vita ya Wakenya na Watanzania, sawa? Sio kwamba Diamond na Harmonize hawana vita. Sawa? Vita ipo. Sio kwamba Diamond na Alikiba hawana vita. Ile ikitokea swala la taifa, wote wanakuwa kitu hicho, kitu kimoja. Sasa unakuta mtu anaenda kuongea upumbavu kwenye media za watu ambao wanamhoji watu washaoji mastaa wakubwa. Unafikiri labda upo kwenye online media za nyumbani. Kwa hiyo alichokiongea ni sawa kwa upande wake. Atajua mwenyewe na familia yake, atajua mwenyewe na jamii yake inayomzunguka na inayomsupport.
Ndio maana hicho kitu bana nitamani nikijue kutoka kwako kwa sababu before ushapafika pale. Pia tukimzungumzia Founder naye pia ashapafika. Tumzungumza ni gani mwingine pale? Nadhani Frey, okay, sawa. Nadhani wasanii wengi washapafika. Sidhani kama hiyo kauli isha kuzungumzika kule. Kuna kauli nyingine imezungumzika pale kwamba mimi ndio waga na wahamasisha watu wakapokee. Mbona mimi Nyago niko hapa? Sembuse wewe mbona kuja kujificha? Hiyo sentence hukuisikia mle katikati.
Kwa kwamba anahamasisha watu wakapokea chakula.
Yaani unakuta eti anajifanya mtu unakuwa staff hutaki kwenda store kupokea. Hiyo sentence nadhani ilipita mle.
Yani yeye yupo mbele yupo nyuma yani. Si mmemsikia alivyoongea kama mtu ambaye ana akili. Yaani akili hamna. Yaani ndio hivyo, ukijifanya mwongeaji sana sometimes acha ulimi, yani uwe una umiliki ulimi wako katika kuongea. Usiache ulimi ulopoke chochote. Unaponiambia wewe ni wa hapa hapa na unaipeleka Ibembe to the world, si ndio? Mbona Wasafi kule imeshindikana kuipeleka Ibembe to the world? Mbona hii pale ETV imeshindikana sasa? Si amekataa kwamba sio mkimbizi?
Ndio.
Hamjamsikia?
Na kuna namna alikataa, kuna alianza kukataa mwanzo, amefika FM akakubali. Nadhani mbele mbele kabisa tena akakataa.
Tena akakataa. Kwa hiyo yeye yupo mbele, yupo nyuma. Ndio pale utaona kwamba huyu jamaa kumbe ni mshamba hata wa studio za anatetemeka yeye.
Haina rahisi kutetemeka.
Kwanza anatetemeka, hajui kuongea. Ushamba ni mwingi. Yaani alikotoka hajui. Kwanza akiulizwa wewe ni nani hajui. Kwa sababu pale unapomwambia Mtanzania kwamba wewe sio Mkongomani au wewe sio mkimbizi. Haya, wakikuuliza ni nani watasema wewe ni nani? Mimi ni Mtanzania, mimi Mkongomani wa kuzaliwa Tanzania. Aise.
Hapo alijichanganya hapo.
Yaani anajichanganya mwenyewe. Yaani tuseme tu kifupi, mdogo wenu hana, msanii wenu hana akili. Arudi nyumbani akafanye kazi. Kule kashajichanganya tayari. Arudi nyumbani akafanye kazi. Anavyoenda kuropoka ropoka vile anazidi kuleta jao sana kwenye jamii yake yani.
Hivi ni kwa nini wewe ulivyofikaga Wasafi ukuzungumzia masuala ya huku ukazungumzia muziki wako na ulivyoanza mpaka pale? Kwa nini ukuzungumzia nawe masuala ya huku?
Mimi kaji bro. Unajua kwa nini wakuniuliza maswala? Kwa sababu anaona mimi kuna namna fulani nimejitengenezea mazingira yangu. Ambao najua mazingira hata nikifika maeneo itakuwa ni ngumu kuniuliza maswala, au itakuwa ni ngumu mimi kutegwa. Si unaelewa? Mimi huwezi kuniona ni post na post. Huwezi kuona mimi nipo nyumbani tu na post. Wa, sisi ni wa hapa hapa. Hatutokagi sisi, hatutotoka hapa, sisi ni wa hapa hapa. Wa hapa hapa nyumbani kambini, hayo umeenda ukataa tena sio mkimbizi. Sasa una akili kweli wewe?
Umeingiliana.
Wewe unakuta vitu unavyovipost ndio vinakuingiza kwenye shida. Ndio maana mimi hata nilivyoingia Wasafi, mimi Wasafi nishaingia mara tatu. Nishafanya interview mara tatu pale. Nimeenda ETV, nimeenda EFM, nimeenda Clouds, nimeenda uje kusikia hata siku moja ameniuliza maswali haya. Na sikuweza kuliongeleaga hilo. Kwa sababu ana na pia hawakuona maana ya kuniuliza maswali kwa sababu mimi sio mtu wa kuposti posti ovyo. Kila kitu unataka kupost, TV nchi 32 unaposti.
Post, okay. No,
Ingia mwangu mle mna hizo mbili.
Zipo kwenye ukuta hivi.
Zimejizira ukutani.
Ili zimeunganishana hivi. Sio za nchi 32.
Matusi.
Ni matusi. Huku hivi tena mbili zimeunganishana hivi. Sijawahi kuposti. Mle ndani mwangu mle. Ni TV hizo hivi ukuta.
Mbili. Matusi.
Sijawahi kupo 32 inchi unaposti.
Bana, tuzungumzie kwa track yake ambayo imempeleka mjini. Wewe ukiangalia hivi ikoje hii track? Maana kuna namna ina mashaka mashaka sana, alafu kuna wengine wamesema mara wanamwandikia, mara wengine sijui bana ameibia verse sehemu, mara hii kuna namna hii ngoma ilikuwa ni mtu msanii wake yeye akaichukua. Wewe binafsi yako umeonaje hii track yake?
Haya, toke uko sawa, sema tu haeleweki. Haeleweki naenda wapi naishia wapi. Yuko sawa kimelody. Yes, lakini track kikweli ukisikiliza Kiingereza kile, Kiingereza kibembe na kieleweki kikweli hamna track pale. Ila kikubwa ni kwamba focus kama aliandikiwa kama hajaandikiwa mambo hayanihusu. Mimi hata siwezi kujua, siwezi kuleta ushahidi wowote kuhusu masuala ya kuandikiwa. Kama aliandikiwa, sio wa kwanza kuandikiwa. Wasanii wengi wanaandikiwa. Wasanii wakubwa wakubwa tena wanaandikiwa sana tu mbono. Lakini hakikisha kwamba ukiandikiwa nyimbo ielewe. Ielewe ndio uweze kuingia studio kuimba.
Mimi katika hii nyimbo bana niliokota masebau, masebai. Hapa mwanzo aliimbaje mshikaji? Hivi katika hichi Kiingereza kweli kwa namna mimi akija sound kwangu.
Ndio hivyo, tupo sawa. Mwanzoni si aliimba yeye ni Mkongomani, yeye nationality yake ni Mkongomani, si ndio? Lakini pia yeye ni mkimbizi kutoka wapi?
Refugee.
Kutoka Tanzania. Yeah, ndo alivyoimba hivyo kwamba yeye ni Mkongomani wa kuzaliwa lakini pia mkimbizi kutoka wapi?
Yaani it is Papa God pale.
Tanzania.
Ilikuwa imekaaje ile?
Sijui, yani ndio maana nakwambia havieleweki. Kama nyinyi mmesoma Kiingereza mnakijua ndio mtaenda kuelewa huko. Mimi sijui nitawafafanulia kitu. Mimi nilichokisikia nicho mwanzoni tu. Kwa hiyo kama kuna vingine viliendelea kwa mbele ya safari, mimi siwezi kufafanua chochote. Kwa hiyo siwezi kuingilia chochote mpaka hapo. Yaani kikweli sijui.
Kuna hii kauli bana ijikanyaga pale. Alisema bana wewe ulikuwa ni msanii wa zamani. Sema unatembelea upepo wake. Ulikuwa msanii, sijui ulisikia sentensi.
Nilisikia kila kitu, interview nzima inafuatiliwa ipo.
Hivi lile swala ukumwambia mdogo wangu nini unaenda kutafuta kiki, tena unaenda kutafuta kiki, mbona umeenda kutafutia mbali? Ukumuuliza chochote hapo.
Amna, mimi siwezi kumuuliza. Mimi ndo nimempeleka kule. Mimi nitamuuliza nini ndugu yangu? Acha jichanganye tu. Mwache endelee kujichanganya. Na nakwambia hivi, ukitoka nje ya kwako, nenda kawakilishe wenzako. Awakilisha hata nani timu, awakilisha hata jamii yake. Wewe unavyoenda kuniponda kule unaonekana mshamba, unaonekana wewe pendo.
Mbona familia
Sawa, umesikia? Usifikiri labda kwenda kuniponda kule ndio kutakufanya wewe uweze kusapotiwa. Wale ni Watanzania. Sio, unaelewa? Wana itikadi zao, wana sheria zao. Wana namna wanakuangalia. Kwanza ni wajanja sana Watanzania. Wana namna unavyoongea tu wanajua jamaa ana upendo na ndugu zake. Yes. Ah, huyu jamaa ana akili. Ni mpinzani wake lakini anamtetea, ni mpinzani wake lakini anajua. Hebu angalia interview za Diamond akiwa anamuongelea Harmonize. Angalia Harmonize akiwa bila kuna ubaya sana, kuna chochote, hakuna nini.
hawana ubaya, kama hawana ubaya sana hivi.
Sio, umeelewa? Kwa inapotokea swala la taifa, kaa kwa taifa kwanza, utetee taifa. Bifu ni ukirudi nyumbani endeleza bifu zako. Kwa hiyo kuna namna fulani utoto ni mwingi. Namna fulani sijui ikoje.
Katika stage akakosoa ngoma ile ulioitoa ile.
Ipi? Ipi?
Eti sijui ulitamanigi siku moja uimbe, sijui kuna ngoma alikosoa pale Bembe to the Old, sijui yeye akasema nataka niimbe hivi mwanangu. Ukamwambia dogo huko huko unarusha huko.
Mimi sikufuatilia nani interview nzima.
Kuna kauli alisema mle ndani.
Ah, basi ni yeye.
Sema sawa.
Afanye tu anachokijua atajua mwenyewe. Mimi nachokijua ni kwamba nawakilisha taifa langu. Mimi ni msanii wa taifa langu na nafanya Bongo Flava. Tumeishi wote Tanzania hapa. Sawa, lakini mimi ni Mbembe, Mkongomani, mkimbizi. Si unaelewa? Kwa hata nikiulizwa kwenye media yoyote mimi nitaongea. Si unaelewa mpaka hapo? Nitaongea. Kwa mimi sio mtu wa kupapasa papasa, kwamba unifiche fiche. Hata tukishukaga huko na migration tunawaambiaga mimi ni wa sisi ni Wabembe. Mimi naambia wewe unaenda wapi? Wewe ni kabila gani? Mimi Mbembe. Unaishi wapi? Naishi Kigoma. Imeisha hiyo. Ukiambia wewe mimi ni Mua, sijui mimi ni nani, mimi ni Mbembe. Kama utanikamata, utanipeleka popote, nipeleke popote, nishakwambia mimi ni nani? Ni Mbembe. Kalagaza piga utajua mwenyewe.
Kwa mfano ndo amekuja sasa blaza bana, ndo vile tushamaliza harakati. Hem, tutoe track.
Tutoe track. Kama tutakubaliana fresh, tunatoa. Kwani track kuna shida yote kutoa?
Kwamba uwezo kwa yani bure bure haiwezekani.
Bure vipi yani? Siwezi kutoa track bure. Sasa natoa naye track bure ya nini?
Msanii mwenzako.
Lazima alipie msanii mwenzangu.
Sio msanii mwenzetu tena.
Yeye mwenyewe kasaliti ya Bembe tu odi ya kwake kasaliti. Sasa huyo sio wa kwetu huyo tena huyo.
Kwa namna anatakiwa afikirie kubadilisha jina.
Abadilishe sasa huwa. Walompa nani hiyo Bembe tu odi wenyewe wameona wanaona aibu sasa hivi. Sioni kama wanaitangaza. Walikuwa nao na joto, nikamwambia nyie.
Au pengine yale maprova ndo alimchanganya au unasemaje? Unajua da bana dana prova zile nilizo.
Odi mwanangu kuitangaza ni ngumu. Wewe unashinda kutangaza bembe kwenye nchi yako, utatangaza bembe kwenye nchi ya wenzako?
Nimeona ameingia na maprova pale mshikaji, nikasema safi. Joto likamchanganya.
Na studio ilivyokuwa inang'aa nyeupe nini na anatetemeka ni. Anajua aanze wapi, mara mimi sio mkimbizi, mara oh mamangu na babangu sio ndo wakimbizi. Oa. Kwa hiyo upo kwenye fomu kabisa.
Hivi mle Wasafi hamnaga nani IC?
Sisi ile ni studio kubwa mwanangu, hawezi kukosa IC, mna kila kitu. Mle mna kila kitu, mna perfume nzuri, IC kali, mna mwanga mzuri, mna kamera, CCTV kamera, mna walinzi, yani kila kitu kipo pale.
Sawa. Tulipata fursa ya kutembea mpaka Dar es Salaam. Sawa, pengine Dar es Salaam ulienda kuandika ngoma aina yoyote.
Kokote nakoishi mimi naandikaga ngoma tu.
Kwa hiyo umetoa kule Dar es Salaam.
Nimeacha nimerekodi lakini sijaachia. Muda ukifika nitaachia. Yeah.
Hivi kuna namna ushawahi kufanya bana nyimbo za huku kwa nimezipigia huku studio za huku kwetu, hemu hizi video na nitazipigia huku. Nyimbo ambazo nimezipigia studio za Dar es Salaam nazipigia hizo nyimbo huko huko video. Ushafanya hivyo?
Hapana.
Kwa nini?
Angalia tu nyimbo kama nimeitengeneza Dar es Salaam, naweza kashutia hata Mwanza. Kuna ngoma nilishutia nilitengenezaga Dar es Salaam nikashutia Mwanza. Kuna ngoma nitengenezaga Kigoma nikashutia Mwanza. Kuna ngoma nitengenezaga Mwanza nikaenda kushutia Kigoma. Kwa hiyo inategemea ngoma inataka nini. Kwa ngoma unaweza kaandikia Dar es Salaam ukaja kushutia, inataka mazingira ya kambini. Kwa hiyo ukiwa kambini lazima ushuti. Yeah.
Sawa, Mwanza kama mara tatu hapo nikisikia. Kwa hiyo nakaa hivi bana, hii ngoma inaenda kupigia Mwanza.
Naenda. Yaani director anasemaje wa? Director, hii ngoma bana inatakiwa tupate tuingie Buzuruga. Buzuruga sipo Mwanza, basi twende. Inataka tupate ile nani Rock City Mall. Tupate ule mjengo tu ule wa Rock City Mall. Sio po Mwanza pale Ghana, Ghana twende. Tunatakiwa tushutie kwenye uwanja wa Kirumba. Sio po Mwanza, upo Mwanza tuondoke. Tunatakiwa tupate Sangala, Mwanza, tunaondoka.
Sasa unajua sasa kuna hichi hapa. Nasema bana unaweza ukaandika nyimbo ukasema hii location yangu natamani iwe Mwanza.
Nategemea director atataka nini. Yeah. Director. Ndo ataamua. Yes.
Unaweza ukasema tumpongeze Tolo hivi wasanii wawili hivi wamemfanya Tolo kujulikana.
Tolo anatakiwa kupongezwa mwanangu. Yaani tuache unafiki wala nini. Tolo ni director mkubwa. Tolo sasa hivi anaogopeka sana. Director ambaye anajituma mno, ana moyo mno na anafanya vizuri. Kwa hiyo director ambaye ana nyota. Tolo ana nyota.
Maana nadhani track ya It is My Time imeshuti madirector wawili ikiwemo Spy na Tolo. Lakini kuna namna Tolo alisema bana nilihusika sana pale kwenye kuediting, sema kwenye color ndo amesema amedai kama ameweka nani, sijui ameweka Spy, sijui hicho kitu ni kweli. Wewe uliongea naye ukamwambiaje? Maana mshikaji wako sana.
Oh, yani kuongea na Tolo kuhusiana na msanii mwingine? Hapana, sijawahi kuongea naye. Unajua sio vizuri. Yeye mwenyewe hawezi kutoa hizo siri za kambi akamwambia msanii mwingine. Mimi naongea naye kuhusu kazi zangu tu basi. Lakini kuhusu kazi za msanii mwingine nini na nini siwezi kuongea naye. Yeah. Isipokuwa nilivyoona ile nyimbo na kala nikaona kuna mchanganyiko wa kala za Spa kwa sababu kala za Spa zinajulikana. Kala za Tolo pia, touch ya Tolo na Spa vinajulikana. Ni kama producer, kuna touch ya Spade, kuna touch ya Alexi, kuna touch ya Tusei, kuna touch ya nani hivyo. Kwa kila producer na touch yake. Yeah.
Lakini katika ile video unaona kuna namna Spy Tolo alihusika sana.
Sana. Yeah, na Tolo ndo aliedit na hisi.
Okay.
Tolo alihusika sana. Najua hivyo.
Hivi usha kufanya video na Spy?
Hapana.
Kwa nini?
Sijapenda.
Inakuwa ni kwa nini sasa kama hujapenda inakuwa ni kwa nini? Kwa sababu
Kuja video ambayo inamhitaji. Ikiwepo ambayo inamhitaji nitafanya naye.
nikiacha matusi.
Sina kwambia. Akuja video ambayo inamtaka. Ni kama tu nani director as a producer. Bwana ngoma nataka istukize.
Hii ngoma nataka nani mix nani Mix Killer. Nataka ngoma mix nani to say. Hii ngoma huu muondoko to say ndo waga anaupiga kabisa. Sasa mimi miondoko yangu yote Tolo ndo waga anaipiga. Sasa
Ngoma gani ambayo unafikiria kama unaweza kumpa Spy akaifelisha?
ikiwepo mimi anayefelisha, hawezi kufelisha ngoma. Spy ni director tu mzuri, anafanya vizuri, siwezi kusema kwamba labda anaweza kafelisha kazi. Ila kuna namna fulani, kuna touch zake mimi sijazielewa. Kwa ndio maana kuna baadhi ya project zangu mimi huwaga simpi. Yeah, lakini mimi napenda zile touch za nani ndo nazozielewa sana za Tolo. Yeah.
Lakini kuna namna sio kuomba kazi.
Ishatokea.
Kama mara ngapi hivi?
Kama mara mbili nadhani.
Mwambie mdogo wangu hapana.
Nikamwambia tutafanya usijali. Ila sio kwamba namkatalia. Nimwambia tu tutafanya usijali. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni lini sasa tumtegemee?
Ya, tutafanya tu mwanangu. Siwezi kusema lini sababu huwezi kujua, yani vitu vya emergency tutafanya, ya tutafanya.
Hivi Tolo ulimpenda kwa kuwa ni mdogo wako wa kijiji, aidha ulimpenda kwa sababu kuedit kwake kule na vitu vyake kidogo unaviona kwenye muziki vimekaa?
Mimi napenda mtu mwenye discipline. Hata kama ana talent yake, discipline ni nzuri zaidi. Tolo nimpenda kwa sababu kwanza ana discipline, alafu mwisho wa siku ananiheshimu sana, anaheshimu muda, anaheshimu kwamba kakaangu ndo alinitoa, mimi ndo nimemtoa Tolo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo katika watu waliomtoa Tolo mimi ndo namba 1. Tolo ndo alikuwa director wako kwanza kunishuti ngoma ambayo inaitwa Bonane. Ndio ngoma pekee ambayo ilienda. Kipindi hicho Tolo anatumia kamera fulani hivi ambayo imekaa mfumo wa simu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ile ngoma ilivyoenda, watu wakaona ile video ilienda. Ndio kipindi wa wasanii wengine au ndugu zetu au ndugu zenu au wasanii wenu bado hawajaanza muziki.
Wakina nani?
Ndugu zenu hawajaanza muziki ambao kwenye mamedia.
Wakina nani?
Hawajaanza muziki. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndio kipindi ambacho Tolo anishuti, nikampa, nikamwamini. Yaani nilikuwa bado sijaona project yake yoyote anayofanya. Lakini nilimwamini, nikamkabidhi. Nilipomkabidhi akafanya poa, ndo akaondoka hivyo mjini hivyo. Akasepa ya. Yeah.
Sasa unajua bana, msanii ni kushika mikono ya watu wote. Kama Anskana, tukija tukamwangalia nani huyu naye Anskana, kuna huyu mwingine wale mashuta shuta wote wanashikana mikono na wasanii mbalimbali. Kwa nini usimshiki mkono nani Spy?
Kashashikwa mkono na wengine.
Ya nani? Maana kwa ameshikwa na Grand Music wakina Nyago ndio hivyo wamemtupa.
Hata akimtupa mimi sijana uwezo wa kumshika mtu mkono sasa hivi. Mimi sishikagi director mkono. Akitaka project tutafanya, au hii project ikimtaka tutafanya. Ni director lazima usio na upande. Director lazima uwe kote kote.
Bana, tumalizie malizie, labda pengine tungetamani tujue kitu chochote ambacho kimeandaliwa sasa hivi kutoka kwako na kile ambacho umewaandalia wasanii na mafansi zako.
Nilichoandalia wasanii na mafans zangu ni kwamba Jumamosi mimi naachia project. Inaitwa Lingatele.
Ilingatele.
Unajua hii bonge la moja la title. Mimi si ndo mwenye matitle yangu hapa.
Yaani hiyo kama inakuja kuja hivi.
Unajua tu. Ngoja utaipata, utapata huo mwino Jumamosi afu ndo utajua kama Lingatele ikoje. Leo usiku saa 2 tunaachia challenge namba 1 pale TikTok.
Alafu kuna kitu natamani unijuze kwanza. Sio kwa nia mbaya wala kwa ubaya. Hivi tukizungumzia neno challenge, waga ni nini challenge?
Challenge ni utangulizi tuseme. Lakini challenge kwa uhalisia ni vita.
Vita.
Challenge ni vita yani. Yaani ushindani.
Challenge.
Challenge. Ushindani ule. Kitendo cha kushindana ndo challenge. Lakini sasa ilikuja kuingia tu kwenye haya mambo haya ya muziki ikaitwa challenge. Ni kama vile walitaka kumaanisha kwamba ndo tunaenda kushindanisha hichi kipande kwenye ngoma. Yaani tunaenda kushindanisha hichi kipande na ngoma nzima. Kipande kipi ambacho kitahiti sana. Ndio maana unasikiaga kuna kipande kwenye ngoma nzima, unakuta kuna kipande ambacho kanapendwa sana kuimbwa. Kwa kale kipande ndo kana challenge ile ngoma nzima, ndo kanafanya ile ngoma iweze kuonekana. Yeah.
Tukisema kwamba mfano kwanza tufanye mfano wa ile nyimbo yako ya Opa hiyo Opa ikipigwa kama mara 6 hivi kwa watu tofauti tofauti, vile ni challenge?
Kipigwa mara 6? Hapana.
So challenge.
Hapana, kwa sababu kupigwa ngoma sio challenge. Ngoma
Yaani anasema si unaona clip chako kwa mfano tuna rekodi, unaimba pale nani Pale opa hiyo opa ananitaga anaimba mimi. Afu na wewe unaenda kuimba tena pale opa hiyo opa. Okay? Aenda mwingine tena anaimba hivyo vile.
Hizo ndo challenge.
Hii ndio challenge.
Hizo ndo challenge. Yeah.
Kwa ndio kwa watu wanashindana yani.
Watu wanakuwa wanashindana sasa nani ambaye atafanya challenge nzuri, nani ambaye ata challenge vizuri. Kwa hiyo kuna ile kwamba mtu anaweza akakaa kwenye kamera akaanza kuangalia tu nyimbo na play, lakini kuna mwingine akiangalia anaanza viral zaidi. Yeah.
Kwa tukisema kwamba wewe upige track yako na mimi nipige track yangu afu zikadirishwa hapo, hiyo sio challenge.
Ni challenge pia.
Na hiyo challenge.
Shindana.
Ina maana hii sentence ya Kiingereza imekuja sana.
Imekuja kwenye hiyo hiyo sawa. Yaani ipo sawa mpaka hapo. Yaani ndio hivyo mwanangu. Ipo sawa yani.
Sawa, leo tuondoke bana. Kuna wanaokutazama pale unaweza kuambiaje?
Nawapenda sana, nawapenda sana mashabiki zangu wote. Tukutane Jumamosi mida ya saa 2 night, tunaachia Lingatele yetu pale. Alafu tunakuwa kwenye mazingira ya kuandaa video, lakini kabla ya hapo, kabla ya Jumamosi, leo Alhamisi, tunaachia nini? Ki challenge. Yeah, ambao kila mtu anatakiwa kwenda kukariri verse pale. Kukariri pale ili afanye challenge pia. Yeah.
Labda kuna watu wanaweza kusema Diki mbona leo amekuja amepoa? Afu Diki ameingia kambini afu hatujui. Unawaambiaje?
Nishatangaza, watu wote wanajua. Watu wote wanajua.
Wote wanajua.
Wote, hakuna mtu asiyejua kama niko hapa tayari, yani kila mtu anajua. Yeah.
Bana, huyu hapa ni ndo Dikirili ambaye tuko naye muda huu kama ulivyomsikia bana, na ngoma yake kali sana Jay Mosi inaitwa Ilingatele. Hii ni sound Ilingatele. Kauli fulani hivi ya kutisha kidogo, lakini tutaimanya hapo baadaye. Bana, kama nilivyokuambia naitwa Alex Ali 26. Nyuma ya kamera niko Kabisa Mtumbadi. Mimi niseme asante sana kwa wewe ambao umesha subscribe channel yangu ya Mastaz TV. Pia niseme asante sana kwa wewe ambao unanifuatilia na unazidi kucomment na unazidi kushare video zangu. Shukrani sana kwako.